إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع. إخوة الإيمان، بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile naihusia nafsi yangu na nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa ta'ala, walillahi alhamd. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, tutatumia mimbari hii ni tukufu kukumbushana nafsi zetu juu ya al-adlu fil mujtama. Maudhui itakuwa ni uadilifu katika society, ama uadilifu katika mujtamaa wetu wa Uislamu. Ni nini uadilifu? Ikhwata al-iman, al-adlu min ahammi al-akhlaq al-islamiyya. Tufahamu kwamba uadilifu ndio katika tabia kubwa au kitu kizuri au jema ambalo kwamba linalotakana kwa Muislamu kulifanya, allati hatana alaiha alislam, ambao kwamba tumehimizwa Waislamu kulitenda. Faliladlu makanatun kabiratun wa manzilatun adhima, kwamba uadilifu ni jambo kubwa linalotakikana kila Muislamu alitende na kulifanya. Fabiladlu, huu ni uadilifu ambao kwamba tunataka kuuzungumzia. Qamati samawati wal ard, ndio imekuwa sababu ya hizi mbingu kusimama. Allah subhanahu wa ta'ala amesimamisha hizi mbingu na imetokamana na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhulmi yahtazu arshu rrahman, vile vile ikiwa kutakosekana uadilifu, basi itakuwa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kutetemeka. Ikhwata al-iman, wal-adlu huwa i'ta'u kullu dhi haqqin haqqahu, uadilifu ni kupeana kila mwenye haki haki yake. Min al-aqwal, kutokamana na matamshi, wal af'al, na vitendo, wal huquq wal wajibat, duna tafriqatun baina dinin wa din. Uadilifu Ni kupeana haki kwa anayestahiki kupatiwa bila kutizama kwamba huyu ni Muislamu ama huyu sio Muislamu, hafai kufanyiwa uadilifu. La, Uislamu unatufundisha sisi uadilifu kwamba umfanyie yule aliyokuwa Muislamu na umfanyie yule ambaye kwamba asokuwa Muislamu, au jinsin wa jins. Au uadilifu si kwamba mimi natizama huyu ni kabila langu ndio nimfanyie uadilifu. La, Uislamu unatufundisha kwamba kabila lolote, mtu yoyote, maadamu huyu ni mwanadamu, yatakikana uwe ni mwenye kumfanyia uadilifu. Au laun, ukawa ni mwenye kuangalia kwamba huyu ni mweupe ama huyu ni mweusi, huyu rangi yake ndio afaa kufanyia uadilifu. La, Uislamu umetufunza kufanyiana uadilifu bila ya kuangalia rangi zetu. Ahbabi fillah, tukitizama kwamba uadilifu na sharafu yake kwamba ni moja ya jina katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, al-adl. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake analo jina moja ambalo kwamba ni la uadilifu, kwamba ni ismun min asma'illahi alhusna, kwamba uadilifu ni katika majina miongoni mwa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min madhahiri adli llahi subhanahu wa ta'ala, na tukiangalia katika uadilifu, wazi wa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, yarzuqu almu'min walkafir. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe aliyotuumba ameanza na uadilifu. Ukitizama Allah anamruzuku aliyokuwa mu'min na asokuwa mu'min. Allah anamruzuku anayeswali na asiyeswali, tariku swala. Allah ni mwadilifu. Allah kaanza yeye mwenyewe kuwa mwadilifu. Wa annahu arsala ilaina rasulan, kwamba Allah ndiye aliyotumilia sisi mtume. Wa anzala kitaba, na Allah akawa ni mwenye kuteremsha kitabu. Huu ni uadilifu wake. Wa annahu subhanahu, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala la yuhasibuna ala dhanbin lam nartakibhu. Allah subhanahu wa ta'ala haisabu dhambi katika uadilifu wake, kwamba mimi nimetiania leo kwamba nenda kufanya kitu kichafu, nenda pahali ambapo kwamba sio nzuri. Katika uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, nia kama ile Allah hakuandikii dhambi isipokuwa mpaka utakapoitenda ile dhambi, na huu ni katika uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala hamzuii yule ambaye kwamba anaitaka kuleta toba. Amemuasi Allah miaka 10, amemkosea Allah miaka mingi, lakini atakapokuja karibu na kutaka msamaha, katika uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumfungulia mlango wa toba na kumsamehe madhambi yake. Huyu ni Allah aliyetuumba, amekuwa na uadilifu. Vipi mimi na wewe Muislamu tukose uadilifu katika mujtama? Ahbabi fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha kurudisha au kutekeleza amana tulizozichukua kwa watu. Kisha akaendelea akasema, wa idha hakamtum baina an-nas, na mtakapotoa hukumu kati yenu nyinyi, an tahkumu bil adli, basi mufanye uadilifu ndani yake. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Tutakapofanya hukumu, basi tufanye hukumu kiuadilifu. Leo wangapi katika Uislamu sisi kwa sisi tunakoseana katika kufanyiana hukumu? Allah akasema katika aya nyingine, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi kutekeleza ihsan wa ita'i dhil qurba, na kuwafanyia wale jamaa walio karibu. Wa yanha 'anil fakhsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ikhwata al-iman, hizi aya zote zinatuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Anatuamrisha sisi kusimama na uadilifu. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu. Sisi Waislamu tutatakikana tujipambe na sifa ya uadilifu kati yetu sisi. Wa amara Allahu nabiyahu, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ni mwadilifu, kisha akamwamrisha mtume wake bil adl, akamwambia kwamba ewe Muhammad, kuwa na uadilifu. Asema wa umirtu li'adila bainakum, Mtume Muhammad asema kwamba mimi nimeamrishwa kwenu nyinyi niwe ni mwadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wote hawa walikuwa, Mtume Muhammad na masahaba zake wote walikuwa ni waadilifu, lakini sifa ya uadilifu kwanza ilianza kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu yatakana tujipambe na sifa ya uadilifu. Ibadallah, waqad hatha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, vile vile aliweza kuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema kwamba lau lam yabqa min ad-dunya illa yawm, lau kusingebakia katika hii dunia isipokuwa siku moja, latawala Allahu dhalika al-yawm, Allah hiyo siku moja angeirefusha, hatta yab'atha fihi rajulan minni, mpaka siku hiyo akamtumiliza mtu kutoka kwangu mimi, au min ahli baiti, au kutoka katika nyumba yangu, yuwaddi ismuhu ismi, mtu kama huyo atakayeletwa jina lake litafanana kama jina langu, wa ismu abihi ismu abi, na jina la babake lafanana na jina la babangu. Yamlau al-ardha qistan wa adlan, kwamba huyu mtu atakapoletwa atakuwa ni mwenye kuleta uadilifu wa hali ya juu. Wanazuoni wakaitafsiri hadithi hii wakasema kwamba hii ni moja ya alama za dalili za Kiyama, kwamba hapa alikusudiwa ni Imamu Mahdi, kwamba atakapokuja atakuwa ni mwenye kuleta uadilifu. Ahbabi fillah, suala la uadilifu, Muislamu atakayejipamba na uadilifu inakuwa ni sababu ya yeye kuwa na daraja ya juu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awwalu sab'atu alladhina yudhilluhum fi dhilli, kuna watu saba ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawafinika na kivuli chao. Bimaana siku ya Kiyama itakuwa hali ni mzito, jua litakuwa juu ya kichwa, kila mmoja atakuwa anamkimbia mwenzake. Hata tukitizama kwamba mpaka mzazi atakuwa hamjui mtoto wake, hana wakati na mtoto wake siku hiyo. Asema qala Ibn Rajab, wa awwal hadhihi sab'a, na mtu wa kwanza ambaye kwamba katika hawa saba atakayepata kivuli siku ya Kiyama, siku nzito, al-imamu al-adil, ni awe imamu kisha muadilifu, si imamu peke yake, al-imamu al-adil, basi atakuwa ni mwenye kupata kivuli siku ya Kiyama. Wa huwa aqrabu an-nas min Allah yawm al-qiyama, kisha huyu baada kuwa atakuwa ni mwenye kupata kivuli, vile vile Allah atamjalie ni kuwa ni mtu ambaye kwamba ni bora na ni mtu ambaye kwamba atakayekuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama ikhwata al-iman, kwamba hiki kivuli hauwezi kukipata hivi hivi, ni kwamba wewe mpaka upatikane na tabia ama ujipambe na tabia ya uadilifu. Ikhwata al-iman, waqad sara as-sahaba wat-tabi'un, masahaba waliweza kwenda na tabi'ina waliweza kwenda vile vile, bimaana wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuondoka kwake. Tukimtizama Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, huyu ndiye sahaba ambaye kwamba aliweza kutoa mali yake yote katika Uislamu. Ni sahaba ambaye kwamba alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sehemu nyingi.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar Siddiq baada ya kwamba yeye sasa ndiyo kiongozi, na sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema kwamba baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anastahiki kushika ukhalifa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na si mwingine. Asema anaita Waislamu Abu Bakar Siddiq, akawaambia inni wulidtu lakum alaykum wa lastu bikhairikum, mimi nimetawalishwa kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu, lakini walastu bikhairikum. Angalia uadilifu walivyokuwa wakiufanya masahaba hata baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kwamba mimi nimeletwa kwenu, lakini mjue kwamba mimi sio bora kwenu. In ahsantum, basi nitakapopatilia, faayununi, basi nisaidieni, nikipata katika kuelekeza nisaidieni. Wa in asatu, na nitakapokosea, faqawimuni, basi nielekezeni. Asidqu amana walkadhibu khiyana. Akasema kwamba asidqu amana, ukweli ni amana na urongo ni khiana. Wadhaifu fikum qawiyu indi, na yule ambaye kwamba ni mnyonge kwenu nyinyi, basi kwangu mimi ni mwenye nguvu. Tizama ni kiongozi gani ambaye kwamba wa zama hizi aweza kusema maneno kama haya. Kisha akawaambia atiuni fima ata'ta Allah wa rasulahu, nitiini mimi vile mlivyokuwa mkimtii Allah na mtume wake. Fa in asaita Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum, nitakapo waelekeza ama nitakapomkosea Allah na mtume wake hakuna kunifata. Leo je, viongozi wa Kiislamu wanakuwa kama Abu Bakar Siddiq? Je, wanafuata mienendo hii ya masahaba na wema waliotangulia? La wallah, ni kinyume sana. Utakuta kwamba kiongozi sasa akishika madaraka ndio anakuwa ni tofauti na anakosa uadilifu kuwafanyia wananchi wake. Ikhwata al-iman, baada ya kueleza na kutaja al-adl, sasa tuangalie aina ama sampuli za uadilifu katika mujtama. Uadilifu wa kwanza tuangalie, ikhwata al-iman, al-adlu ma'a Allah, kuwa na uadilifu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na uadilifu na Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi? Ni kwamba sisi tunapotaka msaada tumtake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tuna matatizo tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio uadilifu tutakikana sisi Waislamu kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Muislamu akipatikana na matatizo, la kwanza la pili, aenda kuangaliliwa. Biashara yangu haiendi, aenda kwa mtu fulani aniangalilie kuna nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi dhambi ya shirki. Bimaana wewe ukafanya shirki na ukafa, wewe hata uhesabiwi siku ya Kiyama, ni moja kwa moja jahannam, waliyadhu billah. Lakini utakapofanya shirki mathalan, ukawa saini mwenye kufanya shirki, ukaja ukatubu ukafa, basi Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tuweni na uadilifu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa ametuumba akawa anaturuzuku, leo sisi katika uadilifu tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kutoa shukrani sisi ndio tunakwenda kumwasi Allah. Ikhwata al-iman, katika hadithi ya Muadh qala kuntu ritfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asema nilikuwa nimepanda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ala himarin yuqalu lahu Ghufair, tulikuwa tumepanda mimi na Mtume katika ngamia punda ambaye kwamba anaitwa Ghufair. Faqala ya Muadh, Mtume akamuuliza ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, je, wajua haki ya Allah kwa waja wake? Wama haqqu al-ibad ala Allah, na haki ya mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muadh akasema qultu ya Rasul Allah, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wanajua zaidi. Mtume akamwambia Muadh, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, fahamu kwamba haki ya Allah kwa mja wake an ya'budu Allaha, ni amwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'an, na wala asimshirikishe na kitu chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya mja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, kwamba asimwadhibu yule ambaye kwamba hatomshirikisha na kitu chochote. Ikhwata al-iman, baada ya kutizama uadilifu huu al-adlu, uadilifu unaopatikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie uadilifu wa pili, al-adlu ma'a an-nafs, uadilifu na nafsi zetu. Kila mmoja hapa anaijua nafsi yake. Je, tunaifanyia uadilifu nafsi zetu? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kila mmoja aangalie uadilifu ni vipi, kwamba mimi na nafsi yangu. Leo tunakosa uadilifu, ikhwata liman, kwamba sisi ndio tunakuwa ni wa kwanza kufanya uhalifu, kwamba sisi ndio wa kwanza kupora baadhi yetu sisi, kwamba sisi ndio hatuna uadilifu na nafsi zetu. Vile vile uadilifu na nafsi zetu, kwamba sisi Waislamu ingekuwa afya zetu ndio mwanzo tunazitunza. Leo wangapi Waislamu hawafanyii uadilifu nafsi zao? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu katika uangamivu. Wala taqtulu anfusakum, kisha vile vile musizipeleke nafsi zenu ama msiziangamize nafsi zenu. Ikhwata al-iman, tuangalie wangapi ambao kwamba wanaotumia mihadarati wanakosa uadilifu na nafsi zao, wanakosa uadilifu na nafsi zao. Tena ukizungumza watu wanakuwa ni wenye kukuchukia. Tukaelezea kwamba hata masala ya marungi, hata masala ya kuvuta sigara ni haramu katika Uislamu, inavunja saumu. Watu wakawa ni wakali Ramadhani, tukieleza kwamba hii ni katika mihadarati, unakosa uadilifu katika nafsi yako. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akielezea madhara na kukosa uadilifu kwa nafsi yako, akaelezea kwamba sigara hii ni haramu na inafunguza saumu. Katika kitabu cha 40 an-Nawawi sharhi yake akieleza kwamba sigara ni moja sababu ya wewe kuvunja saumu. Tukaelezea, lakini kuna baadhi ya Waislamu wakawa ni wakali. Ikhwata al-iman, sababu ya kukua hiki kitu ni haramu ni kwamba chaharibu vitu vyako vya ndani, inaharibu afya yako, na Uislamu haitaki kitu kama hicho. Ikhwata al-iman, siku moja Salman al-Farisi na ndugu yake Abi Dardai. Salman akawa ni mwenye kumtembelea Abi Dardai. Alipofika pale akamkuta mke wake Abi Dardai yuko nje nyumbani. Akamuuliza, kuna kitu gani, mbona umekaa mnyonge? Mke wake Abi Dardai akamweleza Salman al-Farisi, huyo rafiki yako ndani, yeye hii dunia hakuipatia isipokuwa ni kichache kidogo, bimaana hata haki zangu huyu hataki kunipa rafiki yako. Kaa chini uzungumze naye wewe Salman al-Farisi. Salman al-Farisi akawa ameingia ndani, kukaandaliwa chakula. Chakula kilipowekwa, Salman al-Farisi ambaye ndo mgeni tayari anza kula, akamwambia Abu Dardai, mbona huli? Dardai akamwambia, bana, mimi nimefunga. Salman al-Farisi akawa ni mwenye kumbembeleza rafiki yake mpaka akafungua, akachukua kile chakula, akawa ni wenye kula pamoja. Kimalizika chakula asha, wakaenda akalala. Salman akawa ni mgeni wa Abi Darda. Mwanzo mwanzo wa usiku, tukisema kama saa 3, Abi Darda ameanza qiyamul layl. Salman al-Farisi akamwambia rudi kulala.
Walivyolala kidogo, Abi Darda akasimama tena mara pili, qiyamul layl. Salman al-Farisi akamwambia rudi kulala. Kisha Salman al-Farisi akamuinusha yeye katika ule wakati ambao kwamba unastahiki kuinuka watu kuswali. Baada ya kumaliza swala hii, Salman al-Farisi akamwambia, ya Aba Darda, njoo ndugu yangu nikwambie maneno haya, nisikize vizuri. Akamwambia, inna lirabbika alayka haq, fahamu kwamba Dardai, ndugu yangu, Mola wako ana haki ya wewe unao haki kwa Mola wako kumwabudu. Wa linafsika alayka haq, vile vile fahamu nafsi yako inao haki, unao haki ya wewe uifanyie uadilifu, bimaana ulale na uinuke, si ukeshe mpaka asubuhi. Wa liahlika alayka haq, na vile vile yule mke wako pia ahitaji uadilifu na haki. Faati kulla dhi haqqin haqqahu, basi ipatie haki kila haki au anastahiki kupatiwa haki umpatie. Abi Dardai akamsikiza Salman al-Farisi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya pili, akamwambia ya Rasulullah, nimeinuka kuswali, Salman akawa ni mwenye kunizuia na akanambia kwamba kuna kadhaa, mke wangu ana haki yake, kwamba nafsi yangu ananizuia mimi kufanya ibada. Ni vipi huyu ya Rasulullah? Sikizeni jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakumuunga Abi Dardai, hakumpa support Abi Dardai, bali alimgeukia Salman al-Farisi akamwambia sadaka Suleiman, amesema ukweli Suleiman. Bimaana hayo alikwambia ndiyo yatakikana kwa Muislamu kuifanyia haki na uadilifu kila kitu. Ikhwata al-iman, tukimalizia al-adlu ma'a an-nas, sampuli nyingine uadilifu, sisi wa binadamu tuwe ni wenye kufanyiana uadilifu. Al-adlu fil qawl, tufanyiane uadilifu katika matamshi. Fala yaqulu illa al-haq, tusiwe ni wenye kuzungumza isipokuwa ya haki. Qala Allahu ta'ala, wa in qultum fa'dilu walau kana dha qurba, na mtakapoambiwa elezeeni, semeni yale yaliyowapata jamaa zenu ama yule wa karibu wako, hata kama ni wa karibu, zungumza uliokuwa wa kweli. Na utakapofanya hivi, ukizungumza ukweli, basi utakuwa ni mwenye kuwa umejipamba na sifa ya uadilifu. Ikhwata al-iman, katika al-adlu ma'a an-nas kuna kifungu kimoja kinachosema al-adlu fil qudat, qudaa, uadilifu kwa makadhi, wale ambao kwamba ni viongozi wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alqudhatu thalath, kuna makadhi sampuli tatu. Ikhwata al-iman, hii haiendei kwamba ni makadhi peke yake, la, hata wewe ambaye kwamba ni kiongozi, sikiza vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alqudhatu thalath, alqudhatu thalathatun, kwamba makadhi ni sampuli tatu. Ithnani fi nnar, makadhi wawili wako motoni. Wa wahidun fil janna, na mmoja yuko peponi. Rajulun alima alhaqu faqadha bihi fahuwa fil janna, kadhi wa kwanza ambaye kwamba atakaingia peponi, alima alhaq, amejua kwamba hili ni haki, hili shamba ni la fulani, hii nyumba ni ya fulani, akahukumu kihaki inavyotakikana kuhukumiwa, huyo ataingia peponi. Wa rajulun qada linnasi ala jahlin fahuwa fi nnar, akawa yeye ni kadhi ama ni mufti, akatoa fatwa ambayo kwamba isiyoeleweka, akaelekeza Waislamu sipo, akawa anaona haya kusema mimi sijui. Ajue kwamba mtu kama huyu atakayepotosha umma, awe ni kadhi ama ni yoyote sheikh, atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wake. Na kadhi mwingine atakayeingia katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa rajulun jara fil hukmi fahuwa fi nnar, na yule ambaye kwamba atakayejua kwamba haki ndo hii, Akawa anaipinga kwamba hadithi na dalili ni hii, akawa anaipinga kwa ujeuri, basi afahamu kwamba huyo pia ni mwenye kuingia katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, kumalizia na uadilifu ambao kwamba tunauzungumzia kati yetu sisi binadamu, al-adlu baina zawjat, kufanyia uadilifu wake ambao kwamba Allah amekuruzuku wewe, ikiwa ni watatu ni wawili. Muislamu atakikana awe na uadilifu, asiangalie upande mmoja kwamba mimi napenda huyu, nikimwona huyu khalas, mani mampasi na mimi mambo yangu yote ni huyu. Haifai Muislamu kuegemea upande mmoja. Tufanye uadilifu hata katika wake zetu. Ikhwata al-iman, kutoka kwa Abi Hurairah ani nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat lahu imra'atani, yoyote ambaye kwamba ana wake wawili, famala ila ihdahuma, akawa anampenda yule mmoja tu katika wake zake wawili ama wale watatu, ameegemea upande mmoja tu, yeye huko kwingine hata ajali kwamba yeye fakhri yake mimi nina wake wawili shekh, ama yule ana wake watatu ameoa bwana, wake watatu ana wake wanne, yule kidume bwana. Akawa kumbe wewe uko upande mmoja umeegemea. Jaa yaumul qiyama, mtu kama huyu mwenye kupenda upande mmoja akakosa uadilifu kwa wake zake, jaa yaumul qiyama, atakuja siku ya kiyama, washiquhu mail, na upande mmoja huu ukiwa umeanguka hivi, au wa fi riwayati washiquhu saqit, ukiwa upande mmoja umefreeze, umeanguka hivi. Hatari kubwa hii kwamba utakuwa wewe vishindo vya kuoa na wakosa uadilifu ndani yake. Basi siku ya Kiyama utakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakapokosa uadilifu, ikiwa upande wako mmoja wa mwili wako utakuwa umefreeze. Ikhwata al-iman, uadilifu za kuzungumziwa hapa ni nyingi, kutokamana na muda tumezungumzia hizi ambazo kwamba tulizozitaja. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni wenye kuzifanyia kazi. Allah aturuzuku uadilifu. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabrihi almustafa wa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu al-habibu al-mustafa fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada khayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu والقيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواء وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا وأحسن منقبلنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضى وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا، اللهم اكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية، واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية. كلوا واشربوا حنيا بما أسلفتم في الأيام العالية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت، ولمن عامر فيه، ولمن ساعم فيه، ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه على نعمه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.